Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Mtige Abdallah, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Kamila Mbwana, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Amani Omari. Karibu hadi tamati. Na miongoni mwa tulionayo leo hii ni pamoja na
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Samia azindua jengo la kitega uchumi la Anglikana huku akiwataka viongozi wa dini kuwafundisha vijana kazi ya kulinda maadili na wazee. Wafanyabiashara wa soko la Feri washauriwa kushirikiana na serikali ili kuboresha biashara. Na katika habari za kimataifa, moto waua watu 30 kwenye kituo cha mafuta nchini Urusi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan leo hii ameshiriki ufunguzi rasmi wa jengo la kitega uchumi Safina House linalotumikiwa na kanisa la Anglikana Diocese ya Central Tanganyika DCT, ambapo amewataka viongozi wa dini hususan wa kanisa hilo kuwafundisha vijana kazi ya kulinda maadili na hata wazee pia. Kutoka Dodoma tuungane na mwanahabari wetu Josephine Kaponya.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema hayo katika hafla ya ufunguzi wa jengo hilo ambao umefanyika katika viwanja vya Kanisa Kuu la Roho Mtakatifu jijini Dodoma na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na dini, akiwemo mkuu wa kanisa hilo Tanzania Mhashamu Dr. Maimbo Mndolwa pamoja na maaskofu wengine wa kanisa na waumini wa kanisa hilo.
Muhimu zaidi, kanisa limekuwa likiwajali sana watoto wenye mahitaji maalum, wakiwemo wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Hali kadhalika imejielekeza katika kuwasaidia watoto yatima, wajane na maskini wasiojiweza. Na hapa kazi kubwa pamoja na hii inayofanyika, nataka kuhimiza kazi ya kulinda maadili na kukemea maovu. Mwafundishe vijana, lakini mbali ya vijana hata wakubwa, wale ambao wanalitumia kanisa kufanya mambo ya ovyo, naomba kemeaneni.
Aidha, Rais Samia amesema kuwa serikali inatambua mchango mkubwa unaotolewa na taasisi za dini katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu, ambapo amesema serikali itaendelea kutoa ushirikiano katika taasisi hizo.
Jukumu la kilimo ni jukumu kubwa mnalobeba, na kwa kweli mnaisaidia sana serikali, kwani swala la kilimo na usalama wa chakula ni miongoni mwa ajenda kuu za serikali. Ndio maana tumeanza kutekeleza programu kubwa inayojulikana kama Jenga Kesho Iliyo Bora au Building a Better Tomorrow, inayolenga kuwahamasisha vijana kuingia kwenye shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi.
Awali akizungumza kabla ya kumkaribisha Rais Samia Suluhu Hassan, askofu wa Diocese Central of Tanganyika Dr. Dickson Chilongani amesema ujenzi wa jengo hilo mpaka kukamilika kwake umetumia kiasi cha shilingi bilioni 8 na jengo hilo linatarajia kuingizia dayosisi hiyo bilioni 1 kwa mwaka.
Hadi kukamilika kwa jengo hili tumetumia shilingi bilioni 8. Katika hizo shilingi bilioni 2 ni msaada kutoka kwa marafiki zetu wa Trinity Church Wall Street, New York.
Na askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Tanzania Dr. Maimbo Mndolwa amesema kuwa kanisa hilo linafanya shughuli mbalimbali za kijamii, huku akiwataka waumini kumwombea rais katika juhudi anazozifanya za kuleta maendeleo kwa taifa.
Mheshimiwa Rais anapigwa nyundo nyingi na maneno mengi, lakini mwisho wa siku ni sisi tutakaopita kwenye barabara hizo, ni sisi tutakaopita kwenye lami, ni sisi tutakaopanda kwenye ndege hizo, ni sisi tunaopanda hata kwenye meli pia. Kwa hiyo tunawaombea, mjue tu kwamba kanisa linawaombea.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule ameeleza baadhi ya changamoto zilizopo katika mkoa huu ikiwemo changamoto ya maji, huku akieleza baadhi ya miradi iliyoanza kukamilika.
Kwa maji jiji la Dodoma ni changamoto, lakini yako matumaini kwa wananchi wa jiji kwa sababu ni hapa ni jiji. Kuna mradi wetu ambao umetupa fedha zaidi ya bilioni 5 katika eneo la Nzuguni. Mradi ule unategemea kukamilika mwezi wa 10 na utaongeza maji katika upatikanaji wa Dodoma kufikia 67% toka 50 tulionayo sasa.
Kwa mujibu wa Askofu Dr. Chilongani ni kwamba kanisa la Diocese Anglikana Central of Tanganyika lina waumini 700,000, wachungaji 300, parishi 288, makanisa madogo madogo 1269 na wachungaji wanawake 65.
Asante sana Josephine Kaponya kutoka Dodoma.
Jeshi la polisi mkoani Tabora linamshikilia mwanamke mmoja mkazi wa kata ya Itobo wilayani Nzega mkoani humo kwa tuhuma za kuwanywesha sumu watoto wawili wa mume wake na kusababisha vifo vyao ambao wamefahamika kwa majina ya Dickson Zakaria mwenye umri wa miaka 5 na Goodluck Zakaria mwenye umri wa miaka 4. Taarifa ya mwanahabari wetu Joseph Ndau inasomwa na Veronica Gervas.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, SP Richard Abwao, akithibitisha tukio hilo amesema kwamba mwanamke huyo ambaye hakumtaja jina lake anadaiwa kuonyeshwa sumu watoto hao wawili wa kambo baada ya kugombana na mume wake, ndipo hasira zake zikaishia kuonyesha sumu watoto hao aina ya Superfeed NPK na Beans Attack 344 SE ambayo ni dawa ya kuulia wadudu kwenye mazao, na kisha naye akainywa sumu hiyo, hali iliyomsababisha kupoteza fahamu na kukimbizwa hospitalini. Kwa mujibu wa Kamanda Abwao, mtuhumiwa amekiri kutenda kosa hilo akidai mumewe amewatelekeza, amekuwa hampi pesa za matumizi ya familia huku naye akiwa ana ujauzito.
Mtuhumiwa amekamatwa na alipata matibabu kwa kuwa na yeye alikunywa sumu ambapo haikumletea madhara makubwa na hali yake inaendelea vizuri. Kwa sasa anashikiliwa katika kituo cha polisi cha wilaya ya Nzega na taratibu za kiupelelezi zinaendelea. Zitakapokamilika, mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Tabora, hususan kwa wanandoa, kuto kujichukulia sheria mkononi pale wanapokuwa kwenye migogoro aina mbalimbali, isipokuwa ni vyema ikaenda kutatuliwa kwenye mamlaka husika zikiwemo viongozi wa dini ama viongozi wetu wa serikali.
Asante sana Joseph Ndau pamoja na Veronica Gervas. Katika hatua nyingine, Mahakama Kuu Kanda ya Tabora imemhukumu kutumikia kifungo cha miaka 15 jela Amos Matias, mkazi wa kijiji cha Mhungulu wilayani Nzega, baada ya kupatikana na hatia ya kuua bila kukusudia akijifanya daktari aliyemfanyia upasuaji wa tumbo na sehemu za siri mzee mwenye umri wa miaka 78 ambaye alikuwa na tatizo la ugonjwa wa mshipa wa ngiri. Kutoka Tabora, Joseph Ndau ameandaa taarifa zaidi ambayo inasomwa na Mohamed Jamal.
Akisoma hukumu hiyo, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Tabora Athumani Matuma amesema mahakama imepitia hoja za pande zote mbili zilizokubaliana, yaani upande wa jamhuri na upande wa utetezi, kwamba mshtakiwa ni kweli alitenda mauaji hayo pasipo kukusudia alipokuwa akimfanyia matibabu marehemu mzee huyo aliyefahamika kwa jina la Lukwaja Selemani, ambapo alifanya upasuaji kwa mara ya kwanza kwenye sehemu ya viungo vya siri, kisha akarejea tena upasuaji wa mara nyingine kwenye tumbo baada ya kuvimba kutokana na upasuaji wa awali, jambo ambalo lilisababisha kifo chake. Upande wa jamhuri ulikuwa na mawakili wawili, Nurdini Mmari na Oresta Kemilembe, huku upande wa utetezi mshtakiwa Amos aliwakilishwa na wakili Akram Magoti aliyedai mteja wake amekuwa akitoa huduma za afya kwa wananchi wanaoishi vijiji vya mbali na hospitali kwa zaidi ya miaka 6 bila kuwa na ujuzi wa udaktari wala uuguzi, ingawa mwenyewe alikuwa akijinasibu kwamba ni daktari. Hata hivyo, upande wa jamhuri uliomba mahakama kuu kumpa adhabu kali mshtakiwa kwa kuwa muda wote huo zaidi ya miaka 6 huenda amekwisha sababisha madhara makubwa ya kiafya kwa wananchi ambao walimwamini akiwatibu magonjwa mbalimbali ikiwemo kung'oa meno na upimaji wa malaria. Ilieleza mahakamani hapo kwamba mshtakiwa Amos aliwatoza ndugu wa marehemu kiasi cha shilingi 200,000 kufanya upasuaji huo, ambapo alimtangulizia shilingi 140,000 na alipoona tatizo limekuwa kubwa aliwapa maelekezo wamkimbize hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi.
Asante sana Joseph Ndau kutoka Tabora. Familia ya Balozi Wilbrod Slaa imeliomba jeshi la polisi kutoa maelezo ya alipo kiongozi huyo baada ya kuondolewa katika kituo cha Oysterbay pamoja na Mbweni, huku wakili wa balozi huyo akilitaka jeshi la polisi kumfikisha mahakamani mteja wake kutokana na muda wa kukaa mahabusu kupita. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza leo na waandishi wa habari, wakili wa Balozi Wilbrod Slaa Dickson Matata amesema siku ya jana walipofika kumwona Dr. Slaa katika kituo cha polisi cha Oysterbay hawakumkuta na badala yake waliambiwa amepelekwa kituo cha Mbweni, ambapo napo walipofika kwa ajili ya kupeleka chakula walimkosa, huku jeshi la polisi nchini likishindwa kueleza mahala alipo.
Hakuna ambaye ana uhakika kwa sasa Dr. Wilbrod Peter Slaa yuko wapi, kwa sababu polisi ambao ndio waliomkamata wao ndio wanajua alipo, na kwa sababu bado hawajatutaarifu hatuwezi kujua yuko wapi. Lakini kama unavyosema kwamba tunahisi, hata sisi tunaweza tukahisi kwamba inawezekana amepelekwa Mbeya kutokana na ukweli kwamba Wale walio Mbeya nao wanahusiana na hili swala kwa sababu Slaa alikuwa anazungumzia masuala ya bandari, lakini pia na wao walikuwa wanazungumzia masuala ya bandari, na kama mna kumbukumbu kupitia vyombo vya habari tuliona waliwahi kufanya press conference pamoja, na pia waliwahi kufanya pia mkutano pamoja ule wa Mbagala Biagaba. Kwa hiyo inaweza ikatokea, japo siwezi nikathibitisha.
Wakati familia ikiendelea kumtafuta mahala alipopelekwa Dr. Slaa, wadau wa haki za binadamu nchini kupitia mashirika manne ya LHRC, THRDC, TLS na Jukwaa la Katiba wameomba kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili waweze kutafuta ufumbuzi wa kukamatwa kwa wanaharakati Boniface Mwabukusi, Dr. Wilbrod Slaa, Peter Madeleka pamoja na Mdude Nyagali kutokana na kile walichodai ukamataji wa watu hao au kuzingatia haki za binadamu pamoja na mapendekezo yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai. Wakizungumza leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini LHRC, wakili Anna Henga, Bobu Chacha Wangwe pamoja na wakili Paul Kisabo wamesisitiza wanaharakati hao kuachiwa huru, huku wakisisitiza kutumika kwa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai ambayo alitaka kufanyiwa kazi, ikiwemo kulitaka jeshi la polisi nchini kufanya kazi kwa weledi.
La polisi kuingilia kati swala hili la watuhumiwa waachiwe bila masharti. Dasari sio kuingilia kwa sababu wao ndio watuhumiwa wakuu, walifanyie kazi hili swala kuwaachia bila masharti, kwa maana hawajatenda kosa la uhaini hata kidogo. Sisi ni wanasheria tunajua kosa la uhaini lina vipengele vyake, hata hamna hata kimoja kinaingia kwenye swala la kosa la uhaini. La pili, tunatoa wito kwa hilo jeshi la polisi pia kuheshimu haki ya uhuru wa kutoa maoni kama ambavyo inavyolindwa na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 pamoja na mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia. Tatu, tunatoa wito kwa jeshi la polisi na afisa mwendesha mashtaka kuachia Boniface Mwabukusi tena, Peter Madeleka, Mdude Nyagali na Dr. Wilbrod Slaa, kwani tunaamini kukamatwa kwao kuna uhusiano wa moja kwa moja na misimamo yao juu ya mkataba kati ya Tanzania na Emirati ya Dubai.
Na sisi na wenzetu tunafikiria kuomba kuonana na rais ili tufanye naye mazungumzo na pengine tumshauri juu ya mambo ambayo yanaendelea. Na nafikiri ushauri wa kwanza ambao kama wenzangu watakubaliana nao, ushauri wa kwanza ambao tutamshauri rais ni kumfuta kazi IGP na kumfuta kazi DPP, mwendesha mashtaka wa serikali, kwa sababu hao wanaenda kinyume na mrengo wake, na naamini kabisa hilo atatusaidia.
Dr. Wilbrod Slaa alikamatwa siku chache zilizopita na kuwa chini ya uangalizi wa jeshi la polisi kwa madai ya kosa la uhaini, huku Mdude Nyagali pamoja na Boniface Mwabukusi, Peter Madeleka nao wakikamatwa na polisi kwa nyakati tofauti na makosa yao ikiwa yanafanana na kuwekwa chini ya uangalizi wa jeshi la polisi.
Asante sana Goodluck Msola. Wahamiaji haramu 65 kutoka nchini Ethiopia wamekamatwa katika gari la kubeba mafuta wakisafirishwa kutoka Mwanza kuelekea nchini Zambia. Neema Hussein ana taarifa zaidi.
Akizungumzia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Mlele Majidi Mwanga amesema raia hao wa kigeni waliokuwa wakisafirishwa bila kufuata utaratibu wamekamatwa katika kijiji cha Kamsisi wilaya ya Mlele mkoani Katavi wakiwa wamebebwa katika gari la kubebea mafuta.
Ni aibu kubwa sana na ni nje kabisa na haki za binadamu kumweka binadamu mwenzako kwenye tenki la mafuta. Tenki la mafuta limeandaliwa mahususi kwa ajili ya mafuta, lakini ni maajabu leo gari hii ambayo ni ya mafuta tunadhani imebeba mafuta, lakini imebeba binadamu. Tuwe na huruma, tuwe na utu, lakini tuwe na uzalendo. Pamoja ni watu binafsi, lakini lazima waonyeshe uzalendo kwa nchi yao. Wanasafirisha wageni kutoka nje ya nchi ya Tanzania, wanawapeleka huko ambako wanawapeleka, jambo ambalo ni nje kabisa kabisa na utamaduni wa Kitanzania.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya Mlele Sudi Mbogo amesikitishwa na baadhi ya madereva kukiuka taratibu za matumizi ya vyombo vya usafiri.
Tuwaombe wenye vyombo vya usafiri, lakini wale wanaokabidhiwa dhamana ya kuviongoza vyombo hivyo vya usafiri, iwe ya mizigo iwe ya abiria, tufuate taratibu. Lengo kubwa la serikali kuboresha miundombinu ya barabara ni kuhakikisha wananchi wake wanapata maendeleo kwa kutumia miundombinu iliyo bora na si vinginevyo. Sio tukaitumia miundombinu ya barabara ambayo inakwenda inaboreshwa kila kunapokucha kufanya vitu ambavyo ni vya ajabu.
Dereva wa lori hilo Msadiki Msomolo Amedai kuwa alipewa kazi hiyo na kaka yake aliyemfundisha kazi ya udereva na kumwahidi pesa nzuri endapo atafanikisha mpango huo.
Ukifika Usagara unaingia hivi ndani. Maana pale katikati kuna polipoli, ndo nikazungusha gari nikawapakia. Nikaja huku
Kwa hiyo ulikuwa unaelekea wapi?
Tunduma.
Naam?
Tunduma.
Tunduma. Ah. Kwa ulipigiwa simu na nani?
Na bro.
Ni nani yeye kwako?
Ni braza wangu wa kazi, alikuwaga dereva wangu kipindi mimi tandi boy. Baadaye akaja akaacha kazi ya udereva, ndo alinipigia simu.
Ulipita kwenye vituo vya mizani vingapi leo? Kuanzia mwanzo.
Nilipita Tinde, niliingia.
Uliingia?
Nikaja nikapita Puge. Pale tuingiage mzani, hata kama una mafuta unaenda Mwanza tuingia.
Hata hivyo, raia hao kwa sasa wamekabidhiwa kwa jeshi la uhamiaji mkoa wa Katavi kwa ajili ya taratibu zingine za kisheria.
Asante sana Neema Hussein kwa taarifa hiyo. Shirika la Nyumba la Taifa NHC limetoa muda wa mwezi mmoja kwa wadaiwa sugu wa shirika hilo kulipa madeni yao kwa wakati ili kuepuka usumbufu, na watakaokaidi maelekezo hayo kuchukuliwa hatua za kisheria ikiwemo kusitishiwa mikataba yao. Kwa taarifa zaidi tuungane na Recho Chacha.
Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam leo na afisa habari na uhusiano wa NHC Muungano Saguya alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari na kuongeza kuwa shirika hilo kwa sasa linadai takriban bilioni 28 na limefanikiwa kukusanya bilioni 5 pekee. Aidha, ameongeza kuwa ili kuhakikisha kodi na malimbikizo ya madeni yanalipwa, mkurugenzi mkuu ameunda kamati ya management ambayo itaanza kazi rasmi wiki hii ya kufuatilia madeni yote yanayodaiwa na shirika hilo, huku akiweka wazi kuwa wameendelea kutekeleza kampeni mbalimbali ikiwemo kuruhusu wadaiwa kulipa madeni yao kwa awamu.
Sasa ili kukusanya madeni hayo, ndugu waandishi wa habari, tunaenda kuchukua hatua mbalimbali zifuatazo. Moja, shirika limeingia mikataba. Wapo wapangaji wanaodaiwa. Kwa hiyo shirika limeingia mikataba na wapangaji ya kuwaruhusu kulipa madeni yao kwa awamu. Kuna wapangaji ambao wanadaiwa madeni makubwa, kwa hiyo tumeweza kutoa muda fulani kwa kuingia mikataba nao maalum ya kuweza kuhakikisha kwamba wanalipa kodi yao ya kila mwezi, lakini pia wanalipa malimbikizo wanaodaiwa. Kwa hiyo tunawataka kama kuna mpangaji mwingine yeyote ambaye ana sababu maalum itakayotushawishi sisi kama shirika kuingia naye mkataba wa kulipa madeni kwa utaratibu huo kama walivyofanya wengine, sisi bado milango yetu iko tayari kuweza kuwapokea na kuhakikisha kwamba madeni hayo yanalipwa. Lakini hatua ya pili tunaenda kuchukua ni kwamba kwa wapangaji ambao wako kwenye nyumba ambao watashindwa kulipa kodi zao na malimbikizo ndani ya kipindi hiki cha mwezi mmoja kuanzia sasa, wapangaji hao watakuwa wameshatupa ridhaa sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa kuweza kuvunja mikataba yao ya upangaji.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa usimamizi wa miliki Elias Msese amesisitiza kuwa wadaiwa sugu watakaokaidi watakuwa wameruhusu shirika kuwatangaza katika vyombo vya habari ili mashirika na kampuni nyingine zisiingie kwenye makubaliano ya kibiashara na mtu au kampuni inayodaiwa.
Ukianza kuangalia idadi ya wapangaji wanaodaiwa listi kwa mmoja mmoja, wanafika karibia 3,000. Lakini asilimia kubwa ni wale wapangaji ambao walihama ukilinganisha na wale ambao wamebaki kwenye upangaji wetu. Kwa hiyo utaona ni mpangaji mmoja mmoja, taasisi, kampuni ndogo ndogo ambazo zilikuwa wapangaji hapo awali lakini sasa hivi si wapangaji. Ndio hao utakuta asilimia kubwa ndio ambao sasa tumeweka hii mikakati yote ambayo Bwana Saguya ameeleza kwamba tutakwenda kuitekeleza ili tuweze kukusanya hizo kodi ambazo tunawadai.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia taasisi ya udhibiti ubora wa mbegu Tanzania TOSCI imesema imeweza kudhibiti tatizo la uzalishaji mbegu feki hapa nchini kwa lengo la kuhakikisha kuwa na mazao yenye tija, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani watu ambao walijihusisha na uzalishaji wa mbegu feki. Mwandishi wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Patrick Ngwediagi ameeleza hayo leo jijini Dodoma wakati akitoa taarifa mbele ya waandishi wa habari kuhusu utekelezaji wa majukumu ya TOSCI na mwelekeo wa utekelezaji kwa mwaka wa fedha 2023/2024.
Mpaka sasa hivi katika kipindi hiki cha miaka kama mitano hivi iliyopita, tumefanikiwa kuwakamata watu waliojishughulisha na biashara ya mbegu feki na wote tuliwapeleka mahakamani, na kwa mara ya kwanza ukilinganisha na hali ilivyokuwa huko nyuma, ambapo sasa tumesimamia wenyewe, tumeweza kushinda kesi zote tulizopeleka mahakamani.
Pamoja na hayo, Ngwediagi amebainisha kuwa kwa mwaka wa fedha 2023/2024 taasisi ya TOSCI inatarajia kutumia jumla ya shilingi bilioni 12.6 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa sekta ya kilimo na uvuvi, ikiwemo kujenga maabara kubwa ya kisasa ambayo itaweza kuchambua na kupima ubora wa mbegu hapa nchini. Katika hatua nyingine, mkurugenzi mkuu huyo amesema kutokana na mbegu zinazozalishwa kuzingatia ubora, jumla ya tani 4,000 zimeuzwa nje ya nchi. Taasisi ya Udhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania TOSCI hivi sasa imeweza kuongeza ufanisi wa uzalishaji mbegu zenye ubora kwa asilimia 75 toka asilimia 35, ambapo ni ongezeko kubwa.
Tuliweza pia kutoa vibali, mbegu zetu zikauzwa nje, kwa hiyo nchi yetu ikapata fedha za kigeni. Nitatoa mfano hasa kwenye eneo hilo. Wakati mwaka 2022/23 tulisafirisha mbegu zenye tani 1094. Mwaka unaoongelea uliopita wa fedha tulisafirisha baada ya kuzipitisha mbegu zenye uzito wa tani 1172.
Asante sana Mpendo Mangala kutoka Dodoma.